Baada ya kushuhudia Dar es Salaam Derby ambayo iliwakutanisha Azam FC pamoja na wananchi Yanga Sports Club, mchezo ambao ulipigwa majira saa 2:30 za usiku katika dimba la Benjamin Mkapa jana tarehe 17 ya mwezi huu wa 3 2024, na hatimaye Yanga Sports Club kuweza kupoteza katika mchezo huo kwa goli 2-1. Leo nimekuja makao makuu ya klabu ya Yanga hapa kuzungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club, Ally Shabani Kamwe, aweze kutujuza mambo mengi ambayo yanaendelea katika klabu yao. Na baada ya kushuhudia ule mchezo pia tuliona Pacome Zouzoua hakuendelea na mchezo ama hakufanikiwa kumaliza mchezo kutokana na majeraha ambayo aliyapata. Lakini pia kwa upande kwa Yao Kouassi Attohoula tutafahamu pia taarifa zao zikoje, ripoti ya daktari inasemaje na mambo mengi ambayo yanahusu wananchi. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Nyota Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. KF Security, mabingwa ulinzi bora na ulio wa uhakika zaidi. Kamwe, uko njema?
Niko njema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naweka vitu sawa kidogo hapa shapanda.
Kitu gani ulikuwa unaweka sawa hapo?
Kwa natoa taarifa hapa kwa wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Najua messages zimekuwa nyingi sana. Bwana mwenyekiti, Pacome vipi, Yao vipi, Aucho vipi? Watu wanaulizia kuhusu majeraha ya wachezaji wao. Kwa hiyo tulifanya mazungumzo na daktari wa timu Moses Etutu na akaniambia kitaalam kwa wachezaji ambao waliumia siku ya jana, kwa maana Yao Kouassi Attohoula na Pacome Zouzoua, taarifa yao ya ukubwa wa majeraha waliyopata kutoka baada ya saa 72. Kwa hiyo kesho inshallah jioni tutakuwa na nafasi nzuri ya kuwaeleza wanachama na mashabiki wa Yanga jeraha la Pacome na Yao Kouassi. Nasema jeraha kwa sababu kila mmoja amejua ameumia goti, Yao ameumia nyama za paja, lakini ukubwa sana jeraha lenyewe, anaweza kukaa kwa muda gani akiwa anajiuguza, au ilikuwa ni jeraha dogo tu anaweza akaendelea na mazoezi. Kwa hiyo ripoti ambayo kesho tutakuja kuitoa kwa wananchi. Ila kwa Aucho wote mnaona ameanza session taratibu taratibu. Kibwana bado kidogo ana jeraha lake la enka, lakini pia Zawadi Mauya ipo kwenye final stage kabisa ya kurudi kwenye ushindani. Kwa jumla tuna majeruhi watano kwenye kempu yetu na jopo la madaktari linafanya kazi nzuri, kazi kubwa kuhakikisha wanapona watu hawa kwa wakati waweze kurudi kuja kuwatumikia wananchi.
Sawa. Baada ya mchezo wa jana bila shaka kuna comments nyingi ambazo umezipokea sana. Mashabiki wengi wa Yanga nilikuwa nikizungumza nao, wengi walikuwa na imani kubwa ya kutokupoteza mchezo, lakini baada ya jana kutokea pale wengine wamekata tamaa, na vivyo hivyo kwa mashabiki wa Simba Sports Club walionekana kuwa na furaha na imefufua matumaini sasa ya wao kukimbizia ule ubingwa. Na Ali, niliona uliposti katika ukurasa wako wa Instagram ukasema kwamba mmepoteza mchezo lakini msimamo unaonyesha bado mpo kileleni tena kwa
Na msimamo Jeni Kishayo. Unajua Jeni, msimamo jana baada ya sisi kufungwa na Azam. Of course Azam jana ndo kapata ubingwa wake wa ligi. Yaani malengo makubwa ya Azam msimu huu ndio yale pale kumfunga Yanga. Yes, kwa sababu wana muda mrefu wachambuzi, waandishi wamekuwa wakiwapa pressure kwamba Azam imekuwa wanyonge kwa Yanga. Kwa hiyo malengo waliojiwekea msimu huu wapate ubingwa wa kuifunga Yanga. Na jana wamepata. Maana jana baada ya mechi wamefunga vibwebwe, wamevua mashati, ngoma zimepigwa, wamemwaga mauno. Napita sehemu namuona Zaka mtu mzima na mvi kamwaga mauno kweli kweli. Zaka ni kweli Zaka.
Zaka alikuwa anamwaga mauno
Yes, mwaga mauno kwenye basi lao pembeni huko. Na mwaga mauno, Ibwe kafunga vingoma vinapigwa. Ndio hizo mentality za timu ndogo, mentality ya timu ndogo. Tukasema okay, hawa wana enjoy. Wamefikia malengo yao makubwa waliojiwekea msimu huu kuifunga Yanga. Yaani ndio malengo yao makubwa waliokubaliana. Sasa pakatokea kitu kimoja, kama you notice vizuri. Azam wakawa wanaicheka Yanga, wanasherehekea ubingwa wao huko wanaicheka Yanga. Mabingwa wengine ambao walitawazwa jana ni mabingwa wa Vielele, Makolo wao.
ambao ni wepi?
Hawa wakatoa uchampioni wa Vielele. Nao wakaingia kwenye kuizodoa Yanga. Wakafanya vitu vyote. Angalia, wakafanya vitu vyote, wakaongea maneno yote, wakacheka, wakapost kila kitu. Kitu kimoja ambacho hawakufanya jana ni kuugusa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hakuna yoyote kati yao, wote hao, yes.
Wote wawili
Hawa kutoka Mbande na hawa wengine ambao hawana makazi, hawa walionunuliwa alafu hawana address. Yes, jua sasa hivi ukimtafuta Kolo unampata kwenye Google tu.
wana makazi.
Hana ofisi, hana address. Yanga ukigugu unaitwa Jangwani. Location ukiandika Yanga inakuja pale, unakuja hapa. Wengine huwezi kuwapata. Labda unapewa namba ya simu, tumpigie nani? Hasa wakaungana wawili hawa jana kuicheka Yanga. Wakafurahi usiku mzima. Kitu kimoja ambacho hawakufanya jana wote wawili, kuposti msimamo wa ligi kuu ya NBC au kuuzungumzia kwa namna yoyote ile.
Kwamba unaonyesha uko vile vile.
Wewe fuatilia, yani fuatilia kwenye majadala yao, kwenye nani kati yao alikuwa na uthubutu wa kuposti msimamo na akauzungumza ule msimamo? Hakuna. Ule msimamo jeni, hata saizi Yanga tukacheza mechi nyingine kesho tukafungwa tena, bado Yanga tupo kileleni.
Lakini Azam amepanda, alishuka, alikuwa nafasi ya 3, jana amepanda.
Ndio maajabu mengine ya jana sasa hayo. Mabingwa wa vielehele walikaa sebleni. Kafungwa Yanga wakashuka wao. Yaani unaelewa sijui? Yaani jana kuna maajabu yalitokea, mabingwa wa vielehele walikaa sebleni na wao. Wakawa wanachekelea. Lakini ukiangalia msimamo, wamefungwa Yanga, wameshuka wao. Tofauti ya gap kati ya Yanga na Azam ni pointi 8 so far. Shinda si mechi yetu pointi 8 sisi na Azam. Tofauti yetu sisi na huyu bingwa wa kielele huyu ni pointi 7. Akishinda kipolo chake inabakia pointi 4. Sasa nikupe hesabu vizuri. Kwa nini matokeo ya jana ni mabaya zaidi kwa wao wawili kuliko sisi?
Nipe hiyo.
Nakupa sasa shule uelewe. Sisi Yanga tupo kwenye level ya kuchukua uchampioni. Hawa wawili wapo kwenye level kugombea nafasi ya pili. Nani atakwenda na Yanga kwenye Champions League next season? Huyu kielele huyu ana mechi na sisi mzunguko wa pili. Na sisi Yanga, yes, tukifungwa mechi moja tunashinda mechi 20 zinazofuatia. Ndio mfumo wetu. Tukifungwa moja leo tunapiga 20 mfululizo.
Na hivi imebakisha 10 eh?
Tutapiga zote hizi inshallah. Zote tunamaliza hizi.
Ampoteze wala mtoi sare.
Na nani? Nani?
Ali mpira unadunda wanasema.
Nani mmoja? Katika hebu chukua listi tajie mmoja ambaye unasema huyu
Simba. Simba Sports Club.
Je, ni kishai. Kama kuna mechi Yanga tunaisubiri kwenye ligi ni hiyo.
Kwa nini?
Tunaisubiri kwa sababu hiyo mechi ndio sisi tunamaliza shughuli yetu pale.
Mnamaliza shughuli kwa Simba.
Pale tunamaliza shughuli yetu sisi. Sisi tutampiga Kolo. Tukimpiga Kolo tunampunguza Kolo kwa Azam. Azam akija akimpiga Kolo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Shughuli imeisha.
Maanake sisi na Azam tunakwenda kimataifa, Kolo na kielele chake anakwenda Confederation. Kwa hiyo kile kielele cha jana hawajakipima kwa ukubwa wake. Wao tu kwa sababu unajua yani kitendo cha Yanga kufungwa, yani jana kuna mwandishi mmoja akanifuata, yani jana amenikimbilia kutoka uwanjani. Hey bwana, Yanga mmefungwa leo bwana. Yani yuko excited, yani hajazoea haya mambo ya kufungwa. Kila siku akinifuata,
Hongera.
hongera kwa mchezo wa leo na nini. Lakini jana hana swali la kuanzia.
5G.
Ikabidi ahaimkwe. Hey bwana, hello Yanga mmefungwa bwana. Nikamwambia ndio mpira. Yani hatujaamini. Nikamwambia ndio.
Yaani anakaa anasema hajaamini.
Fuatilia YouTube. Labda kama amekata. Jana kaniuliza mwandishi pale. Nikasema bwana kumbe yani kama nyota ajaa imetokea leo. Sio tu hawa Azam, mpaka hawa waandishi pia na wao wamefurahi. Kwa hiyo kitu ambacho kimenifurahisha zaidi sasa jana baada ya kuona msimamo haujaguswa, umenielewa? Huyu kashangilia ubingwa wake wa ligi. Cha tatu kilichonifurahisha jana, mashabiki wa Yanga wameonyesha maturity kubwa kweli kweli. Ngoja nikuonyeshe kitu.
Lakini kuna baadhi yale nilizungumza nao wakawa wanalalamika sana, wakawa wanataja mpaka baadhi ya wachezaji.
Umeona makolo wanajadiliana hapa. Huyu anamuuliza mkipata video za mashabiki wa Yanga wanalalamika kuhusu mechi tumeni. Yaani hakuna video mtandaoni ambao shabiki wa Yanga anamtukana mchezaji, anamtukana kocha, anamtukana kiongozi. Hakuna hiyo video. Kuna mechi Afande Mbangula aliweka watu. Baada ya mechi kuisha, watu wakawa wanasema tuna goalkeeper kama mstimu wa umeme, tuna goalkeeper kama imamu. Yaani katulia hata hatoki. Goalkeeper ule akasemwa kweli kweli. Mwisho wa siku goalkeeper stress zake ndo akaamua tena kufungua duka.
Ile Morogoro.
Yaani kaona mambo ya mpira anapoelekea muda sio mrefu hawa atanitimua hawa. Akaenda akafungua pale duka lake, kategesha pale kwamba akipigwa lingine
Kwa ile mipango ilikuwa ni baada.
sikapata mawazo pale.
Yaani mawazo ya kufungua duka kwa alikuja baada ya kufungwa.
Hawa tu nimekaa nao muda mrefu hawa, leo anasema mimi kipa kama mstimu hawa sio watu wema. Akaenda kufungua biashara yake pale. Maana yake sisi wakubwa tunasema kuna mara finali uzeeni. Mwamba kashaona hawa sio watu, hawajui football, mashabiki wa Makolo hawajui mpira. Mechi moja wanatukana wachezaji, wanawashambulia. Yanga jana mechi imeisha, mshabiki wa Yanga anakupa insight za kiufundi. Pale kingetokea hiki, kingefanyika hiki. Yaani anakuelezea mpira. Hatukani pale sio hafai, mbovu, sio a.
Lakini hali hizo zipo baadhi.
Nionyeshe moja. Moja tu ambayo mshabiki wa Yanga ametukana mchezaji, katukana kocha.
No, hawajatukana, wametoa maoni tu, nafasi ya nani.
Ndio nakwambia sasa maoni ni fact za mpira. Yaani na huyu mtu anajua mpira. Anakuelezea na anakwambia tarudi tukiwa imara. Hiyo kitu imefanya wachezaji wetu wa Yanga leo wote kwenye social media wanapost kuwapa pole mashabiki kwamba tutarudi tukiwa imara. Wameona watu hawa wanatupenda, yaani tumefungwa, tumeumia, lakini bado wako na sisi. Kama wanakosoa, wanakosoa kwa nidhamu.
Ni kweli hiyo nimeiona.
Unaelewa? Wanakosoa kwa nidhamu kwamba hiki na hiki, hakuna mambo lugha zile mbaya. Hiyo ndio level ambayo Yanga Africa tumefika, na level ambayo player amesema mwenyekiti kawaambie mashabiki asante. Yaani umetoa pole na wawapa asante. Na hapo kwenye pole na mimi nitoe pole yangu moja.
Pole yako.
Jana tumewapa pole mashabiki wetu, tumewapa pole pia wachezaji wetu. Kuna kundi hatujalipa pole. Lile kundi ambalo Prince Dube alilitaja, kundi ambalo ni viongozi wa Azam lakini wanaumiaga Yanga ikiwa inafungwa.
Ambalo nilipo.
Na wao kasema Dube, mimi nani nipinge?
Wewe unaamini hiyo?
Mimi na mimi kama mwenyekiti wa wasemaji, kama kuna mahala kuna mashabiki wetu, natakiwa niwape pole.
Na watu bado pia wanapinga hiyo nafasi yako.
Dube amesema pale ndani kuna mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo nje ya riziki, nje ya utafutaji wa kimaisha, poleni ndugu zetu. Najua mnaokota hapo kwa mzee Bakhresa, lakini jana tumeumia wote. Kwa hiyo na nyie poleni Dube. Poleni ndugu zetu, tumeumia wote.
Lakini wakati huo Dube naye alikuwepo uwanjani. Alifuatilia.
Dube anapenda mpira.
Jana alikuwa na ulinzi mkali sana.
Dube sasa watu wanamtafuta wale, alafu timu inaleta ofa wanamtaka kwa mkopo, kwani asiwe na walinzi? Wewe mtu ana shida zake, watu wanataka mkope. Dube bila tembea na walinzi, maana kaza akapita wao wamemkwapua. Pepo wa kwetu wewe. Kwa hiyo Dube watu wanapeleka ofa, wanapeleka mkopo.
Kuna timu inaweza kumkwapua. Al Hilal na Simba ndio ambao tuliambiwa wametuma taarifa, yani kwamba maombi, barua maombi.
Ndio kuna mmoja katika hao kaomba mkopo, kwa hiyo Dube kajiongeza. Kasema hii nchi usipokuwa makini kama mtu unatembea tu njiani ukasomwa. Hup, wa kwetu wewe mama kimbi.
Sasa kwa nchi ina maana kwamba ni Simba huyo.
Sasa ndio mtu ambaye anakopa kopa. Kampeni ka barua ndefu, unajua sisi tajiri ametununua kama kasusa siku hizi, kwa hiyo hela yenyewe hatuna. Mimi nimetumiwa. Kule kuna watu wetu wa Yanga.
Wameandika hivi.
Kule kuna watu wetu wa Yanga, kwa hiyo wametuonyesha kule aliposema Dube kule.
Pale Simba. Azam.
Kuna watu wetu kule wa Yanga kule. Kule wapo watu wetu wa Yanga. Ndio wakawa wanatuonyesha barua ile bana, unajua sisi toka mwenyekiti nani bosi yule ametununua, afu tena akawa tugee matumizi, kwa kama tuna shida shida kidogo. Lakini pia ukiangalia sisi toka wetu tumemnyoa hadi nywele, afunge magoli afungi.
Striker.
Kuna striker alikuja na dread. Kwenye barua ameandika tulisajili mshambuliaji na dread, tukaona kama mzito mzito tumkate nywele, tumemkata nywele lakini bado yale yale. Baada hapo tumemchukua ule Fred Vunjabei, lakini naona na yeye kidogo majukumu majikujaa. Kwa hiyo pale mbele hatuna wakao, tunaomba mtupe huyo Dube kwa mkopo atusaidie saidie kidogo angalau mechi sina nyia asitufunge tena, lakini anaweza kuwafunga Yanga huyo na nini. Yaani maelezo kidogo mengi wameandika.
Yaani mpaka hiyo kwamba anaweza kuwafunga Yanga waliandika.
Wamelalamika vibaya mno. Kwenye barua yao wamelalamika vibaya mno. Kwa hiyo Dube akajiongeza. Sasa hivi kama Dube anatembea walinzi kama 60 hivi wanamzunguka. Dube hataki mambo ya mkopo. Kwa hiyo usalama wake ameimarisha sasa hivi.
Ninyi wananchi vipi? Hamna mpango naye?
Tuna mpango na Prince Dube. Mwenyekiti nishawaambia wananchi na wananijua mimi huwaga sipendeshi pendeshi. Hatuna mpango na Prince Dube. Acha malizane na timu yake huko, akiona amemchoka mtoto wa watu wamwache aende akatafute maisha yake. Basi.
Mbona yuko vizuri au hana namba pale?
Sisi hatuna mpango. Yaani sisi hii tuwe na mpango wa Dube ni mpaka kocha atuambie. Lakini kwa sasa hivi hakuna jina lake. Jeni, mzungu akikuuliza Macha amekuwa MVP, alafu kaona hii picha Google, utamueleza vipi kwamba huyu anayekimbiza hapa ndio MVP wa ligi? How?
Alikuwa anafuata boli.
Boli ipo huku, huyu anafuata jezi. Yaani huyu hapa bana, unaweza nani tena?
Unapigiwa sana.
Unaweza kuzoom hapa. Macha hapa alikuwa ndo kama Pumzi inakata hapa.
Kama alikuwa hoi taabani hapo.
Taabani hapa. Hao wanakuwa MVP. Talking about MVP, je, unazungumza brand ya ligi? Zungumza mtu ambaye anabeba mpira wetu. Mtu mkubwa kweli kweli. Zungumza, achana na masuala haya bwana.
Sawa.
Yaani hizi usichanganye bwana. Watu wakicheza mapiano waache kwenye mapiano kwa. Usirudishe tena kwenye msondo ngoma huko. Unaelewa? Ehe, acha watu ujue huko mapiano muziki unachanganya kutoka muziki unaanza. Huku msondo inaanza tumao tumao ameshaolewa.
Taratibu.
Nilipatwa na mshituko nini na nini, tumao tumao ameshaolewa. Afu nasikia kimya ting.
Inaitwaje?
Msondo afanya ti kimya. Afu nasikia ting.
Ngoma inachanganya.
Wanaume tumeumbwa. Goma sana nachanganya. Sasa ndo Macha huyo. Yaani Macha yeye mpira wake upo kama hivyo. Kuna mechi unamuona kama hivyo tumao tumao. Alafu kuna mechi wanaume tumeumbwa mateso. Alafu staili ya kucheza ni hiyo hiyo tu. Mateso kuanga. Lakini mapiano huku ni hivi tu. Kidogo piga hapa na piga hapa. Mambo kina profesa sasa.
Hiyo ndo mapiano.
Alafu masiara nini wewe?
Sasa hivi unajua kucheza mapiano eh?
Sasa wewe ukae na Skudu miezi yote usijue mapiano. Najua kidogo sasa hivi.
Ah, ndo hapo.
Najua kidogo. Skudu I'm fly eh?
Leo umenifurahisha sana. Leo umenifurahisha.
Umekumbuka huo muziki wewe? Sasa huo ndo Macha. Mimi nakwambia muelezee Macha, mwambie Macha ni aina fulani ya muziki ambao ulikuwa unaimbwa na Sikinde na Msondo. Cheusi Mangala, usibadili mwendo huo. Mangala oh, Mangala oh, binti Afrika. Afu kuna mmoja anashtuliwa nyuma huko ambaye ana ile gitaa kubwa kubwa lile.
Anaenda mbele
Anakuja mbele, anakuwa amevaa suruali yake kubwa hivi. Akishakuja mbele sasa ndo anamboost Macha. Utasikia ehe.
Shughuli inaanza.
Wanakuja hapa sasa. Ikipigwa hiyo mpaka muziki unaisha hiyo.
Huyo bwana
Unaelewa? Ikipigwa hiyo hivyo mpaka muziki unaisha.
Mwanzo mwisho.
Yaani sasa akainua kidogo mpaka inuka. Sasa hiyo ni zilipendwa jeni. Muziki huo ukiupiga sasa hivi upati watu.
Jamani. Leo umeniweza.
Hiyo ni zilipendwa. Kwa hiyo mjadala ukija wa MVP wa ligi, achana na masuala ya zilipendwa. Jadili kitu cha sasa hivi kinakwendaje?
Sawa, tunaweka nukta kwenye hilo. Ally amezungumzia hapo mipango yao, lakini pia kwa namna ambavyo wameweza kuwapokea matokeo yale kupoteza goli 2-1 dhidi ya Azam FC Dar es Salaam Derby ambayo amepigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jana tarehe 17 mwezi wa 3 2024. Wako vizuri, wanakuambia kitu ambacho wamekipenda wao, bado wako kwenye msimamo. Jina langu ni Jenny Kishaina, aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William na hii ni Mpenja TV. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV na tunadhaminiwa na Medali Motors. Hii ni kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop, saluni bora kukupa muonekano bomba na ulio wa kipekee zaidi.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.